Najisikia vibaya sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiheshimu sana, najiheshimu sana. Kwa hiyo na ni mtu ambayo nimekuzwa kwenye malezi fulani hivi ya kujistiri na yenye tabia njema. Kwa hiyo mimi sipendagi kweli ninavyosikia hivyo vitu, lakini at the end of the day nahisi watu siku moja watakuja kujua ukweli. Mimi ni mtu ambaye siwezi hata kufanya hivyo vitu ambavyo wanavifikiria. Yeah, mimi na biashara zangu na naishi kwa biashara zangu. Hivyo tu.
Sasa ukiniambia hivyo unakuwa unawachanganya watu ambao wanaonaga picha zako zile kali, upo maeneo fulani makali, ukitopu nini, afu ukisema umelelewa katika mazingira ambayo ni ya kujistiri na nini, hebu tueleweshe vizuri hapo.
Kujistiri kiadabu, lakini mimi nimekuzwa kitofauti. Mimi nahisi naweza nikasema maadili yangu niliyokuzwa nayo, kwa sababu kidogo wazazi wameishi nje kidogo. Kwa hiyo maadili yangu hayawezi kufanana sana na Mtanzania wa kawaida, lakini mimi ni mtu na adabu sana. Mavazi yangu wala yasiwachanganye watu. I'm very decent person, lakini navaa hivi kwa sababu napenda. Mimi ni mtu wa fashion. Kwa hiyo lazima nijaribu hiki, nivae nguo fupi. Mtu ukishakuwa mtu wa fashion, huwezi ukasema eti uvae kila siku unavaa jeans, suruali ndefu za kujifunika, no. Kuna siku utataka kubadilika, utataka kuacha kitovu wazi, kuna siku utataka kuacha kidogo cleavage wazi, kuna siku utataka kujistiri. Yes, so I try everything, everything, huku kidogo, huku kidogo, kila kitu.
Yeah.
Spotlight.